Tutakwenda kusikia ujumbe ambao utakuwa na kichwa. Ujumbe wa leo utakuwa na kichwa kinachosema uelewe ukombozi wa kifalme. Uelewe ukombozi wa kifalme. Hiki kichwa ukikiangalia katika namna moja au nyingine kama kieleweki hivi. Uelewe ukombozi wa kifalme. Yaani kama kimekuwa nusu. Kwa hiyo ujumbe wa leo Mungu anataka kusema na sisi. Kuna namna ambavyo utatusaidia kuelewa hii kitu cha ukombozi. Kwa sababu ukombozi tushasikia mara nyingi, si ndio? Ile neno ukombozi, ukombozi tumelisikia mara nyingi sana. Tumesikia ukombozi mara nyingi sana. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunakiri kwamba tumekombolewa na nani? Na Yesu. Tumekombolewa na Yesu. Sasa ukiwauliza watu wengi kwamba hivi ukombozi ambao tumeupokea ni ukombozi umekomboa nini? Wengi wengi hawaelewi ukombozi huo umekomboa nini, lakini pia umetukomboaje. Lakini tunasikia kwamba au tunaamini kwamba ambao tuko ndani ya Kristo kwamba tumekombolewa na Yesu. Kwa sisi waamini, moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie, vile vitu ambavyo tunasema kwamba vimefanyika kwetu, lazima tuvielewe kwa kina ili tuwe na ujasiri. Na ndio maana waamini wengi wanazungumzia habari ya ukombozi, lakini ukombozi wenyewe huu ambao tunauzungumzia ni ukombozi ambao wengi unakuta hawawezi kuelezea kwa kina. Kwa hiyo unakuta tu wanaishia tu kwa habari ya msalaba, wanaishia tu kwamba tumekombolewa Calvary. Umeona eh? Wanaishia tu kwamba msalaba ndio umetukomboa. Nikusaidie kidogo. Lakini unakuta hawawezi kuelezea ukombozi kwa namna ya kina. Na nasema hivyo kwa sababu hata sasa hivi tumekuwa na ibada nyingi za ukombozi. Najua sasa hivi mambo sema kumechangamka, kanisa limechangamka, si ndio eh? Limechangamka. Kuna ibada nyingi za ukombozi. Ukombozi wa ardhi tunasikia, ukombozi wa nyota, ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa familia, ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Yaani ibada za ukombozi zimekuwa kama zote sasa hizi mjini. Sasa lazima tuweze kuelewa hivi Yesu alipotukomboa amekomboa nini, alafu kitu gani tunahitaji kukombolewe? Kwa sababu tusipokuwa makini tutaona kwamba ukombozi wa Yesu hautoshi. Kwa hiyo ukiachana na kwamba Yesu Kristo tuna declare au tunakiri kwamba ametukomboa, lakini bado tutakuwa tuna kimbizana huku na huku na ukombozi mwingine, kwamba Yesu alipotukomboa kuna vitu pengine alibakiza, kwa hiyo vingine vinahitaji vikombolewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua huu ukombozi ambao tunasema tumekombolewa ni ukombozi umetukomboaje na umekomboa nini. Sasa kwenye kichwa kinasema uelewe ukombozi wa kifalme. Uelewe ukombozi wa kifalme. Kwamba kitu ukombozi tunakijua, si ndio? Lakini inawezekana hatukielewi kwa kina. Hatukielewi kwa kina. Kwa hiyo ninaamini baada ya kusikia ujumbe huu, tukitoka mahali hapa, hii kitu cha ukombozi tutakuwa tumekielewa. Na kwa nini nimesema ukombozi wa kifalme? Kwa sababu Yesu Kristo ukombozi wake ni ukombozi wa kifalme. Ni ukombozi wa kifalme. Yaani ukombozi ambao aliufanya Yesu ni ukombozi wa kifalme. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisulubiwa kama mfalme. Yesu alisulubiwa kama mfalme. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu kuna ishara ambazo zinaonyesha kwamba alisulubiwa kama mfalme. Kwanza, aina ya mashtaka pia ambayo yalipelekwa pale, lakini pia alivalishwa taji, ile taji ya miba.
Ile taji ya miba. Unajua wafalme ndio wanavaa taji, si ndio? Wanavaa taji, sema taji zenye hadhi, taji za dhahabu. Sasa yeye walimsokomeza ile taji la miba kwamba wewe unajidai mfalme, Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Yohana kuanzia Yohana 18 kuanzia mstari wa 33, kuna mazungumzo kati ya Yesu na Pilato. Yesu anazungumza na Pilato. Pilato anamuuliza, sema basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio, akamuita Yesu, akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu akasema, ama Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wako wa makuhani ndio waliokuleta kwangu, umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwe mikononi mwako, mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. 37 akasema, basi Pilato akamwambia, u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili haya, na kwa ajili haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Mazungumzo hapa kati ya Pilato na Yesu. Yesu anamwambia ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ina maana ile kusema ufalme wangu sio ulimwengu huu, maana kwamba anakiri kwamba yeye ni mfalme. Unajua Yesu kusema kwamba ufalme wangu sio ulimwengu huu, yaani ndio anakiri wazi kwamba mimi ni mfalme, ila ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo Yesu alitukomboa. Na ukombozi aliofanya ni ukombozi wa kifalme. Ukombozi wa kifalme. Sasa tutakuja kuangalia ukombozi wa kifalme huwa mara nyingi unakuwa kuwaje. Kwa sababu haya mambo lazima tuyaelewe protokali. Ukombozi wa kifalme unakuwaje? Tunapozungumzia ufalme, ufalme wowote ni mamlaka. Cha kwanza, ufalme ni mamlaka. Na mamlaka inapotaka kukomboa mtu au kukomboa cha kwake, lazima kwanza iangalie kwanza, kwa sababu unajua ili kitu kikombolewe lazima kitakuwa kimeingia utumwani au kimechukuliwa kinyume na sheria au kimechukuliwa kwa uhalali wa kisheria, kwamba sheria ndio imetoa uhalali wa kile kitu kuchukuliwa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ufalme unapotaka kwenda kukomboa kitu, lazima utengeneze mazingira ya kisheria ili upate uhalali wa kwenda kukikomboa. Kwanza wataanza kunasema mazungumzo au wataingia kwenye terms na kadhalika na kadhalika. Ndivyo ambavyo mamlaka zinafanyaga, kwamba zikitaka kwenda labda kukomboa, hata kwa mfano let's say raia wa Tanzania pengine amekamatwa huko, kuna namna ambavyo kama wakitaka kumkomboa, kwa sababu utaangalia maana ya ukombozi ni nini, lakini lazima kuna misingi ya kisheria au misingi ya kitaratibu ambayo zimefanya kwa kitu au huyo mtu kuingia katika hali ya utumwa, kwa sababu ili kitu kiingie utumwani lazima kuna uhalali fulani umeruhusiwa. Ukiona mtu yuko utumwani, ukiona kitu kiko kwenye utumwa, kuna namna fulani, kuna uhalali ulitengenezwa, na huo uhalali actually unakuwa uhalali. Lazima ukisema kitu uhalali, maana kwamba kuna sheria ambayo imeruhusu. Kwa hiyo tunapozungumzia mamlaka yoyote inapotaka kuleta ukombozi, inaanza kushughulika na misingi ya kisheria, inaanza kushughulika katika misingi ya kisheria au misingi ya uhalali, misingi ya uhalali. Labda nitoe mfano mmoja. Tulikuwa chini ya wakoloni, si ndio? Tulikuwa chini ya wakoloni Waingereza. Na wazee wetu Mzee Nyerere na wenzake walipotaka kututoa katika utumwa wa kikoloni, kwa sababu tulikuwa watumwa chini ya utawala wa kikoloni au chini ya utawala wa Waingereza kwa mujibu wa sheria. Yaani maana kwamba nini? Maana kwamba walipata uhalali kisheria sisi kuwa koloni lao. Walitengeneza sema uhalali. Sasa kuna ambao walitengeneza uhalali kwa maana ya kuweza kuwasainisha wazee ambao walikuwa pengine kulikuwa na tawala za zamani zile ambazo zilikuwa ni local tuseme. Waliingia wakasaini nao pengine mikataba whatever. Wakawasainisha kwamba watakubali kuwa under British rule na kadhalika, na kuwashurutisha. Yaani unawashurutisha alafu unawafanya wakubali. Na kwa hiyo unakuta kuna sheria ambayo ndio ilikuwa imetufanya sisi kuwa ni koloni. Kwa katika zama zile kabla ya kupata uhuru tulikuwa chini ya utumwa wa kikoloni. Lakini utumwa wa kikoloni maana kwamba kuna sheria ambazo zilikuwa established kwamba zikatutambua sisi, zikatutem sisi kuwa ni koloni la Waingereza. Yaani kuna sheria ambazo zilikuwa zinasema kabisa kwamba ukizungumzia taifa hili au eneo letu ni koloni la kwa, ili uweze kutengua hiyo lazima kuna kubadilisha sheria, yaani kufutwa kwa hiyo sheria. Kwa hiyo wakina Mzee Nyerere na wenzake ambao walikuwa wameungana kipindi hicho wakaanzishaga vyama kwamba unajua unapotaka kuleta ukombozi mahali lazima usema uwe na ile legal position. Legal position, uwe na nafasi ya kisheria ya kuweza kunegotiate kwamba ukija unataka kuleta ukombozi lazima uje sema under legal authority, kwamba wewe ni mwakilishi wa watu, mwakilishi wa wananchi. Kwa wakaanzishaga vyama tano, saga tano, sita na kadhalika. Wakaanzishaga vile vyama, lakini vile vyama vilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya sema kumbukumbu, sema ile kuweka vuguvugu lile la ukombozi kutoka katika utawala ule wa kikoloni kuja katika utawala ambao ni tunasema ni utawala ambao ni wa sisi wenyewe wazawa wa taifa hili, kwa sababu tulikuwa tunatawaliwa kutokea nje. Yaani mfalme na malkia wa nje ndio walikuwa wakisema jambo lina sisi tunatekeleza huku. Kwa hiyo wakaanzisha sema nini? Ile legal, wakajiweka katika legal position kwanza. Alafu tunaona kwanza wakaja kabla ya ile sema ukombozi wenyewe, vitu ambavyo walikuwa wakivizungumza ni mambo ya kisheria actually. Ni mambo ya kisheria kwa maana ya kwamba kutaka sisi kuwa na ile legal au ile namna ya kisheria ya kuweza kujitawala. Maana yake kwamba kujitawala au namna ya kisheria ni sheria au ni unasema, unajua niseme hivi, uhuru ambao tumeupokea ni uhuru ambao umetokana na katiba na sheria, si ndio? Kwa hiyo sio kitu ambacho labda tunasema labda ni kifaa fulani tumepewa hiko, ndo. It's all about maandishi kwamba tumetoka katika utawala huu, sasa hivi sisi ni Watanzania, sisi tunajitawala, tuna mfumo wetu wa sema mfumo wetu wa utawala. Tuna rais, tuna baraza la mawaziri, tuna vyombo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unapozungumzia kukomboa, tuangalie maana ya kukomboa, alafu nitarudi hapo. Tunaposema ukombozi, ukombozi ni tukio la kumtoa mtu au kitu chini ya himaya ya ugeni au utumwa na kumrejesha kwenye asili yake ya mwanzo kupitia uhalali wa kisheria. Yaani unaposema unakikomboa kitu, cha kwanza lazima kiwe unajua una simu yako alafu ikachukuliwa, nikirejesha nimeikomboa. Yaani ukombozi lazima kwanza kuwe kuna asili ya mwanzo. Kuwe kuna asili ya mwanzo. Alafu ile asili ya mwanzo labda kwa sababu ya sababu mbalimbali kikaenda katika himaya ya aidha ya ugeni au kikachukuliwa kwa kutoa uhalali pengine wa kisheria na kadhalika.
Sasa ninapofanya jitihada kile kitu kikarudi mikononi mwangu, karudi kwenye namna yake ya asili, ninasema nimekikomboa. Ninasema nimekikomboa. Kwa hiyo sisi tulikuwa mwanzoni tulikuwa tuna tawala zetu. Ukiwa ulikuwa na tawala lazima ni zile tawala loko za kimakabila, machifu na kadhalika. Sasa walipokuja wakoloni wakasema wakachukua ile nini, ule uhuru wetu, wakatuwekea sheria zao. Kwa ili ujinasue ilihitaji utoke kwa mujibu, sema utoke kwa mujibu wa sheria. Na niseme hivi, kuna kitu kingine ambacho nataka nikiseme. Ukitaka kutoka katika au ukitaka kukomboa kitu, kuna namna nyingi. Unaweza ukakikomboa aidha kwa kulipa fidia. Kwa mfano mtu anadaiwa, si ndio? Anadaiwa akachukuliwa kitu chake. Ili kile kitu akikomboe, anahitaji alipe fidia. Au kuna kukizi vigezo na masharti ambayo pengine yamewekwa na yule ambaye pengine amekupeleka utumwani au amekichukua iko kitu chako pengine kwa nguvu. Inawezekana kuna vigezo na masharti yameviweka katika sheria yake kwamba ukifikia hatua hii unaweza ukajikomboa. Kwa mfano hata sisi taifa letu, unajua sisi tulikuwa ni taifa ambalo Uingereza imelichukua kwa maana ya kulilea mpaka lifikia hatua fulani. Kwa waliosoma historia, likishafikia hatua fulani ya kuweza kujitawala ndio liweze kupewa nini. Kwa hiyo Mzee Nyerere na wenzake walitengeneza mfumo wa kuthibitisha kwamba tunaweza tukajitawala. Wakatengeneza mfumo vyama, wakatengeneza sema hoja. Walikuwa wakienda huko UN kwenda kutengeneza hoja kwamba tunaweza tukajisimamia wenyewe. Kwa hiyo alipokidhi yale matakwa ya au yale madai yaliyowekwa katika zama zile, ina maana ndo nini, tukajikomboa. Kwa hiyo inawezekana kulipa fidia, inawezekana kwa kukidhi vigezo, lakini inawezekana pia kuna wengine wanajikomboa kwa makubaliano ya mikataba kwamba bana, mimi nitakurejeshea lakini kwa masharti haya. Lakini wengine pia kwa nguvu. Unajua kuna wengine kukombolewa kwa sema kwa nguvu, kwamba watu wanapambana alafu unakuta mtu ana. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba kukomboa lazima kuna namna yake asili. Na hiyo kwa mfano ya kupigana, kuna kwa watu ambao wanaelewa historia ya taifa letu, kuna wakati Uganda Idi Amin alichukua sehemu ya ardhi ya Kagera akasema kwamba hii ni sehemu ya Uganda. Kwa hiyo Nyerere alichokifanya ni kuikomboa Kagera, kuirudisha katika maana kwamba ilikuwa ni ardhi ya Tanzania, alafu yule jamaa akaichukua. Kwa ili kuirejesha ilitakiwa aikomboe. Sasa anaikomboaje? Kwa mdomo haikuwa inawezekana, kwa sababu jamaa alishaanza kwa sema kwa nguvu. Kwa anayekuja kwa nguvu akatumia nguvu. Kwa hiyo mzee Nyerere akasema akatengeneza mazingira kuikomboa. Lakini yote haya anasema kwa namna gani? Kwa maana kwamba tunapozungumzia ukombozi tuelewe kwamba kuna namna ya asili ya mwanzo, alafu kuna namna ya utumwa, alafu kuna kurejeshwa. Kurejeshwa huku kuna fidia, kurejeshwa huku kuna kulipa, sema kulipa gharama kama hivyo, kuna makubaliano, lakini kuna wakati mwingine nguvu, kwamba ikishindikana hayo yote, kuna wakati mwingine watu wanatumia nguvu. Kwa hiyo tunapoangalia ukombozi, kitu cha ukombozi, hebu tuangalie wana wa Israeli walikombolewa kutoka utumwani Misri, kwamba wale jamaa waliingia katika utumwa au waliingia katika Misri kupitia Yusufu, alafu Mungu anawakomboa. Maana kwamba hawakuwa mwanzoni Misri, walikuwa mahali ambako Mungu amewapanda, lakini kwa sababu ya njaa wakajikuta wameingia Misri. Sasa kule walipoingia Misri, waliingia sema wakati wa neema, kwa sababu walikuwa na mtu ambaye wanamfahamu, Yusufu alikuwa mwenye mamlaka kubwa katika Misri.
Akawapa upendeleo, wakapewa na eneo, wakakua, wakachanua, wakasahau hata walipotokea. Baada ya miaka mingi wakasahau hata walipokuwa mwanzoni. Lakini tunaona kwamba akainuka kiongozi ambaye asiyemfahamu yule ambaye aliwakaribisha, wasiyemfahamu Yusufu. Farao asiyemfahamu Yusufu. Akawa na wasiwasi kwamba sasa hawa watu wamezaliana, wamekuwa wengi na wanaonekana ni watu ambao wenye umoja. Akasema akabadilisha mpango, akawafanya kuwa watumwa na akaweka mikakati ya kwamba wasizaliane, kwa sababu alikuwa anawaogopa kwamba wasije wakaja wakapindua ile taifa. Sasa tukiangalia kisa hiki, kuna namna ambavyo tutaweza kujifunza namna ambavyo Mungu anavyokomboa, kwa sababu Mungu ni mfalme na tunazungumzia ukombozi wa kifalme. Kwa hiyo tukiangalia Mungu anavyokomboa, tutaelewa ukombozi wa kifalme unakuwaje. Unajua mtu anaweza akakomboa vile anavyoona yeye, lakini falme kuna namna ambavyo zikisema zinakomboa zinashughulika na nini hasa? Falme zikisema zinakomboa kwa sababu unajua iko hivi. Kwanza tuanze kwenye kisa hiki. Wana wa Israeli Misri waliingia, wasema waliingia kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ambayo iliwafanya waingie. Sheria ipi? Farao aliwaruhusu, aliwapa ruhusa. Na tunajua kwamba mfalme anaposema jamani, karibuni eneo lenu nimewapa hilo hapo, tayari hiyo ni sheria yani. Kwa hiyo kuna namna fulani waliingia utumwani kwa uhalali wa kisheria. Na walipokaa pale wakaongezeka, akainuka mfalme yule ambaye hamuelewi Yusufu, wakaingia katika utumwa. Na tunaona sasa Mungu anapotaka kwenda kuwakomboa watu, anamtuma Musa. Anamtuma Musa ambaye pia alikuwa ni mwanga katika ule utawala wa Kimisri. Anamtuma Musa aende akawatoe wana wa Israeli kutoka katika ile nchi ya Misri ambao waliingia kihalali kabisa. Waliingia kwa kukaribishwa kabisa na wakapewa eneo. Sasa Mungu anamwambia Musa akamwambie Farao awape ruhusa. Awape ruhusa. Kwa sababu kama waliingia kwa ruhusa, ina maana hawawezi kutoka pasipo ruhusa. Awape ruhusa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ukijaribu kuviwaza kwamba hivi kwani Mungu unaweza kujiuliza hivi Mungu mpaka umuombe ruhusa Farao kweli? Yani mpaka Farao aseme kwamba haya nimewaruhusu. We Mungu una uwezo. Sema una uwezo wa kufanya mambo yakatokea. Kwa nini mpaka unajua yale mapigo yote mangapi? Mapigo mangapi? Mapigo 10. Yote yale ilikuwa ni kwa ajili ya Farao aseme haya nendeni. Sasa hivi unajiuliza kwamba hivi Mungu kwani siungeza tu afanye tu wawe vipofu wasione afu watoe? Au wakati ule sikuna giza, lazima giza litanda katika nchi. Watu walikuwa hawawezi kuonana. Sasa unajiuliza hivi kwani wakati ule ile giza si wangesepa, wangeondoka? Wangeondoka. Kwamba bana wao giza limetanda. Alafu wanasema kwa wana wa Israeli walikuwa wanaonana. Sasa unajiuliza kwamba hivi Mungu kwa nini sasa wakati wale ambao hawaoni giza limetanda, kwa nini usiwaambie bana haya nendeni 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 mpaka Farao aseme haya nendeni? Nini kinachoangaliwa hapo? Ile ligo. Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu wa sheria. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwamba anayetoa uhalali wa hao watu kutoka ni kinywa cha Farao, kwa sababu kinywa cha Farao ndio kiliwapa ruhusa waje. Kwa ukombozi wa kifalme unaheshimu taratibu na yaani lazima urudi kwanza kwenye taratibu, kwenye sheria. Unapotaka kumkomboa mtu unashughulika na mambo kisheria. Unashughulika na mambo ya kisheria. Kwa sababu ufalme Mamlaka zinapoona mtu ameingia katika utumwa wowote, zinarejea katika nini? Katika mambo ya kisheria, kwamba hivi huyu mtu aliingia ingiaje hapa? Aliingia kwa sema kwa utaratibu huu. Sasa kama ameingia kwa utaratibu ili kumnasua, lazima utengeneze mazingira, sheria ya kutangua. Kwa hiyo unajaribu kujiuliza haya maswali kwamba Mungu, hawa watu kwani unashindwa kuwatoa kwa mkono wako wenye nguvu, mkono wako hodari, mpaka Farao aseme haya nendeni? Kwa nini? Kwa sababu Farao ndo aliwapa ruhusa ya kukaa katika Misri. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na uhalali wa ku. Na katika hili kutoka kitabu cha Kutoka 5:1 hapa anasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Ruhusa hapo inatafutwa ruhusa. Inatafutwa ruhusa. Umeona ukombozi wa kifalme unapokuwa inatafutwa ile legal authority. Inatafutwa mamlaka ya kutoa ruhusa, itoe ruhusa. Na hiyo hiyo Kutoka 6:11 tena akarudia hivyo hivyo, ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake. Waliingia kwa kupewa ruhusa ili watoke, ili wakombolewe. Inahitajika ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hapa baada ya mapigo yale ambayo walipata mapigo wana wa Misri, walipata mapigo mengi mengi mengi. Mwisho wa siku Farao anawapa ruhusa, anawapa ruhusa. Yaani Mungu mvurugano wote ule ni kwa ajili ya ruhusa. Kutoka 12 kuanzia mstari wa 30 anasema Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata mmoja asimokufa mtu. Wazaliwa wa kwanza, ile pigo la mwisho, wazaliwa wa kwanza wa Misri walitwaliwa. Asema akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu na kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga wa mkate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama lile neno la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Sema Bwana wakawajaliwa kupendelewa na Wamisri, wakawapa kila walichokitaka. Sema nao wakawateka Wamisri nyara. Walichukua vitu vingi sana wakaondoka navyo. Walichukua vitu vingi wakaondoka navyo. Sasa nataka nione hapa kuna kitu ambacho cha kujifunza hapa, kwamba Mungu anawakomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wamisri, kwamba tayari wameshapata ile legal authority, kwamba Farao ameshatoa ruhusa. Lakini ukisoma Kutoka 10 mstari wa 24, kuna wakati aliwapa ruhusa, alafu aliwapa ruhusa akawaambia ila mali zenu mnaziacha. Kutoka 10 kuanzia mstari wa 24 anasema Farao akamuita Musa akamwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waache, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketeza, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, haitasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho hicho itatupasa kumtumikia Bwana. Wanapewa ruhusa, lakini mali zao wanaambiwa waache.
Musa anakataa, sema huu sio ukombozi, huu sio ukombozi ambao Mungu anasema. Mungu anataka atukomboe sisi na mali zetu zote. Yaani sio ukombozi wa nusu nusu, yaani mpaka ng'ombe, mpaka viatu, mpaka nguo, mpaka kila kitu chetu chote tutatoka nacho. Na Musa alisema vile kwa sababu ni agizo la Mungu kwamba bana, mimi nawatoa katika nchi na kila kitu chenu. Kwa nje ya hapo hatutoki. Yaani walipewa ruhusa lakini walikataa kwenda. Nini? Kuna vitu ambavyo lazima vikombolewe. Yaani haiwezekani Mungu akomboe nusu nusu kwamba mnakombolewa leo alafu kuna vitu vyenu, si wanyama wenu, sijui familia yenu, sijui vitu vyenu, yani vitu vya kiuchumi wenu. Sio ukombozi wa Mungu. Sio ukombozi wa. Kwa hiyo Mungu anawakomboa wana wa Israeli kuwarudisha katika nchi aliyowapia baba zao. Lakini anawarudisha na nini? Anawakomboa pamoja na vitu vyao na mali zao. Kwa kuanzia hapo tunaanza kuelewa hii vitu vya ukombozi si ukombozi wa uchumi. Yaani tumeshakombolewa na Mungu, lakini bado kuna vitu tena tunataka tunakuja kuvikomboa. Ina maana hivyo vitu vimeachwa achwaje? Yaani ukombozi huo wa ambao hizo ibada za ukombozi za sasa hivi zimeacha kitu gani tena? Kwa sababu unakombolewa wewe na mali zako. Unakombolewa wewe na mali zako. Hii mambo sijui ukombozi wa ardhi, ukombozi wa nyota, sijui ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Haya mambo yanatoka wapi? Kwa sababu tunapoangalia Agano la Kale, namna ambavyo Mungu anakomboa, tunaelewa. Mungu akafanya hawa watu waondoke na vitu vyao vyote katika Misri. Na ndio ukombozi wa kimungu. Mungu akukomboi wewe alafu akaacha cha kwako. Akukomboi wewe alafu akaacha cha kwako. Maana kwamba anapokuleta katika namna yako ya asili mpaka na vya kwako. Mpaka na vya kwako. Kwa hiyo tunaona hapa ule ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri. Hawakuweka juhudi ya aina yoyote. Yaani ule ukombozi ulikuwa ni Mungu pekee. Ndio sema ile show ile ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Show nzima Mungu mwenyewe ndo aliicheza. Mapigo yote yale ni Mungu mwenyewe ndio aliyoyafanya. Yaani hakuna namna ambavyo, hakuna sehemu ambayo tunaona kwamba wana wa Israeli walisaidia kwamba bana, unajua ule wakati wa usiku wana wa Israeli wakaenda wakapigana na Wamisri. Hakuna. Wao walikuwa wamekaa tu wanasikilizia show. Lazima wanasikilizia mapigo. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo ukombozi ambao anaofanya Mungu mwanadamu anachangia. Yaani Mungu akomboe alafu na wewe upate credit. Hakuna. Hakuna. Namshukuru Mungu, ibada hii ya ukombozi inaendeshwa na mtumishi fulani. Yaani mtumishi huyu amenisaidia. Unakaa unajiuliza how comes kwamba anayekomboa ni mtu tena. Kwa hiyo ukombozi ambao aliufanya Mungu kwa wana wa Israeli Misri ndio inatuonyesha picha ya ukombozi wa kifalme, kwamba mfalme anapofanya ukombozi, it's all about him. Mungu anapofanya ukombozi ni yeye pekee, hakuna juhudi yoyote ya ambayo wana wa Israeli walifanya zaidi ya Musa. Alikuwa na tena hata yale maneno alikuwa anaambiwa, nenda kamwambie hivi. Yaani unajua iko Mungu jinsi alivyokuwa, hata yale maneno alikuwa anaenda kusema sio maneno ya Musa, ni Mungu alikuwa anamwambia, mwambie Farao hivi, mwambie hivi, mwambie hivi. Kwa hiyo alikuwa tu anaenda tu sema ni mjumbe. Ndio maana anasema Musa ni mjumbe wa agano lile la kwanza. Ina maana kama angetumia akili zake angeweza kusema ya kwake. Angeweza kusema ya kwake. Sasa tunaona hapa, nataka tuangalie, unajua moja ya kitu ambacho haya tunapojifunza kitu kwa historia inahitaji tusome maandiko mengi, lakini kitu ambacho kina kama kina sema mpaka uje kupata kukielewa, una sio hapo hapo papo unaelewa. Lazima usikilize alafu unakuja unaelewa, kumbe ulikuwa unamaanisha hivi. Kitabu cha Kutoka 16 kuanzia mstari wa kwanza tunaona hapa Wana wa Israeli sasa wameshakombolewa. Wameshakombolewa. Wametoka katika nchi ambao walikuwa wamewekwa, lakini kwa ruhusa halali, kwa ruhusa halali ya Farao, kwa kinywa cha Farao wametoka, wametolewa. Na Farao akishasema, yani hiyo ndio imetoka hiyo. Najua ukishatengeneza sheria ya kumtoa mtu utumwani, yani hiyo ndio imetoka. Yani hiyo imetoka. Yani mtu akikufuata na kati, ndio maana Farao wakati amewafuata wana wa Israeli na wakati ameshawaruhusu, walifia wote kwenye nini? Kwenye bahari. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeshatoa uhalali, alafu tena unataka kuleta nini? Ndio maana wewe uko ndani ya Kristo, alafu eti kuna vitu vinakufuatilia. Vinakufuatiliaje? Sijui nini za kurisi, vinakufuatiliaje? Tayari umeshasema nini? Upo katika namna nyingine mpya. Umeshakombolewa. Tunaona hapo wanapotolewa sasa. Tunaangalia, nataka tuangalie tabia ya wana wa Israeli kidogo. Kutoka kitabu cha Kutoka 16:1 anasema, kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakalifikia, anasema wakalifikia bara la Sini iliyo katika Elimu na Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili kutoka kwao katika nchi ya Misri. Sema na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Sema wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulilokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua njaa kusanyiko hili lote? Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni. Anasema na watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kuna kitu ambacho kinaonekana hapa, manunguniko. Wamekombolewa, lakini hao watu wakaanza kumnungunikia. Unajua iko hivi, walikuwa wanamnungunikia Musa, lakini kiuhalisia sio Musa, walikuwa wanamlalamikia Mungu. Kwa sababu Mungu alimtuma Musa aende akawatoe wana wa Israeli katika utumwa ule. Alafu yule aliyetumwa watu wanamlalamikia. Maana kwamba wakimlalamikia yule aliyetumwa, maana yake kusema kwa namna nyepesi kabisa wanamlalamikia Mungu. Sababu yeye hakuenda kwa shauri lake. Kwanza Musa alikataa. Musa alikataa. Kwa hiyo wanaanza kunungunika. Wananungunika kwa kufanya nini? Kwa kukumbuka yale masufuria ya nyama. Wanakumbuka masufuria ya vyakula. Yaani hawakuona yale matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya. Wakaanza kunungunika kwa. Lakini Mungu anawaahidi hapa. Anawaahidi, lakini pia kuna kitu ambacho anawaambia. Anasema kwamba atakaa nao apate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yake ama la. Kuna sheria hapa inazungumzwa. Sheria inazungumzwa. Ina maana kwamba hao walinungunika. Kwa nini walinungunika? Kwa sababu walikuwa hawamwamini Mungu. Walikuwa hawamwamini Mungu. Yaani Mungu aliyewatoa kupita katika bahari ya Shamu, lakini pia kwa yale mapigo yote aliyofanya Misri, bado hawakumwamini, wakamnungunikia, wakaanza kusema yaani tunatuleta hapa tuje kufa. Ina maana tayari hapo ilishatengeneza kitu tap hawa watu. Mungu kwa Mungu ikatengeneza kitu tap hawa watu. Imani, hawana imani na mimi. Hawana imani na mimi kwa sababu wanasema bora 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 utumwani. Sasa kitu ambacho kina Mungu anakizungumza hapa, anasema kwamba atakaa nao apate kuwajaribu kama watakwenda katika sheria yake. Hiyo sheria yake hajaizungumza bado. Maana kwamba sasa hapa anazungumza kwa habari ya sheria. Sheria. Kwa nini amezungumza kwa habari ya sheria? Kwa sababu hao watu Hawakumwamini. Kwa hiyo tunaona sheria hapa ambayo inazungumziwa hapa. Kuna sheria mbeleni hapo utakuja kuiona ilikuja kutolewa. Inaitwa sheria ya Torati. Na sheria hii ilikuja kwa sababu ya imani. Manunguniko ndio yalitengeneza kwamba Mungu alete sheria ya Torati. Kwa sababu sheria inakuja, ukiona sheria inawekwa mahali, ujue kuna kosa. Ukiona kuna sheria, ujue kuna mistake imeonekana. Yaani sheria za ulimwengu huu zinapotungwa, inatungwa sheria kwa sababu kuna kosa. Ukiona wizi umezidi, watu wanaiba kwa namna nyingine, pengine walikuwa wanavunja maduka au wanavunja hiki. Sasa hivi wanaiba kidigitali. Itatengeneza sheria ya kuzuia wizi wa mtandao, si ndio? Kwa kila sheria unayoiona leo hii ni kwa sababu kuna makosa yalionekana au kuna loop zilionekana ambazo zinaweza zikasababisha makosa yakatendwa. Kwa hiyo unawekwa utaratibu wa kisheria ili kudhibiti yale nini? Yale makosa. Kwa sababu ya kutokuwa na imani hawa jamaa wananungunika. Mungu akaamua kuweka sheria, kuwapa sheria. Sababu idea ya sheria inakuja baada ya manunguniko. Na manunguniko hayo yaliendelea. Naomba nisome hapa. Lakini kuna sehemu walinungunika kwa habari ya nyama, wakumbuka matikiti maji na vitunguu. Nikisoma hapo tutakaa sana. Tutakaa sana. Lakini tunaona hapa katika historia hii ya wana wa Israeli kuna kitu ambacho kinafanywa. Mungu akaingia agano na nyumba ya Israeli, lakini ilo agano lilisema lilisimika sheria ya Torati. Na katika hilo agano, kusoma kitabu cha Kutoka 24 kuanzia mstari wa 6, tunajua kabisa kwamba maagano huwa yanafanywa kwa damu. Kuna mambo mengine ukiyasema hapa, kwa sababu agano ni kitu ambacho ukisema agano ni kitu ambacho kinatakiwa kifundishwe hata lisali moja, masaa mawili matatu ndio ukielewe. Lakini agano pia linafanywa kwa damu. Nasema kitabu cha Kutoka 24:6, nasema Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akatoa kitabu cha agano akisoma masikioni mwao, akasema haya yote aliyonena Bwana tutayatenda na nasi tutayatii. Wakasema hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda na tutayatii. Musa akatoa ile damu akawanyunyizia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nami. Akasema katika maneno haya yote. Sasa Musa amelisimika agano, na kila agano linapofanyika, kiona kuna agano limefanyika, agano lolote, ukisema agano ni mapatano ya pande mbili ambayo yanaongozwa na sheria. Kwa kuna sheria ambayo aliwasomea mkataba wa makubaliano yao ili Mungu ahusiane nao. Alafu baada ya wao kulikubali, tunasema wakanyunyiziwa damu, alafu lile agano likawa thabiti. Sasa Musa anaitwa mlimani, apande mlimani na Mungu, mlima wa Sinai. Baada ya kufanya lile agano, anaenda kupewa maelekezo zaidi. Kwenye mstari wa 12 anasema Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani. Anasema nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake, akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno awaendee. Musa akapanda mlimani, ile wingu ikaufunika mlima. Musa anakuwa kama mjumbe wa kufanya agano na wana wa Israeli na Mungu. Lile agano alivyolifanya, akapanda mlimani. Alipopanda mlimani kwenda kupata maelekezo zaidi, Kutoka 32:1. Baada ya hapo, kutoka hiyo Kutoka 20 na ngapi mpaka 32, kuna maelekezo mengi Musa anapewa kule mlimani. Maelekezo mengi anapewa mlimani. Sasa tunaona kwamba Musa alikaa mlimani muda mrefu kidogo. Maandiko yanasema kwamba alikaa muda mrefu.
Alikaa muda mrefu. Kutoka 32 kuanzia mstari wa kwanza nasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyize miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Anasema watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio yao wakamletea Haruni. Alipoipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akafanya iwe sanamu ya ndama na kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Nawe Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza, kesho yake itakuwa ni siku ya sikukuu ya Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakacheza. Bwana akamwambia Musa, tunaona hapa sasa Mungu anamwambia Musa kule mlimani, haya shuka, maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibia nafsi zao, wamepotoka upesi na kuiacha ile njia niliyoamuru. Wamejifanyiza ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akawaambia Musa, mimi nimewaona watu hao, tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize. Nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa katika kutenda uovu, umewatoa kwa kuwatenda uovu ili kuwaua mlimani na kuondoa kusema watoke juu ya uso wa nchi. Geuka hasira yako kwa gairi huu, nasema ulio nao juu ya watu wako. Anasema mkumbuke Ibrahimu, Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu. Akaendelea huko chini. Ni maandiko mengi kidogo, lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba hao jamaa japokuwa wameingia tu agano na Mungu, yani wameingia tu agano na Mungu hapo hapo, na wamepewa, kuna sheria ambayo wamepewa, alafu Musa ameenda kupata maelekezo zaidi, alafu hapo hapo wakageukia miungu mingine, wakageukia miungu mingine. Kwa hiyo kwa nini nimesema mambo hayo yote? Nimesema mambo hayo yote kwamba tukiangalia kwa kina sheria ambayo waliopewa, sheria ya Torati. Sheria ya Torati iliwataka wana wa Israeli wakubalike mbele za Mungu kwa namna ya kuenenda kwao, yaani kwa namna ya mwenendo wao. Mungu alidai mwenendo. Ina maana ukienenda kinyume na vile ambavyo Mungu ameelekeza, ilikuwa ni chukizo moja kwa moja kwa Mungu. Sababu kwenye zile amri ambazo walizopewa, amri ya kwanza kabisa, usiabudu miungu mingine. Usiabudu miungu mingine. Alafu ghafla pap, yani ile kuondoka tu Musa, wanaanza kuvunja amri ile ya kwanza. Wanaabudu ndama. Hasira ya Mungu ikawaka. Alafu baadaye Musa anamsihi Mungu kwa habari ya wana wa Israeli. Mungu anawasamehe. Musa anashuka. Lakini to show the story, kwa sababu hii ni story, ni kitu cha habari. Hawa jamaa hawakuweza kuishika Torati. Hawakuweza kuishika Torati. Hawakuweza kuitimiliza. Hawakuweza kuenenda katika Torati nzima. Hawakuweza kuenenda katika Torati nzima. Na ndio maana mabaya yaliwapata mno. Kwa nini? Kwa sababu Torati ilikuwa imejaa laana. Kwamba ukishindwa kutimiliza kuna mabaya yatakupata. Ukishindwa kutimiliza hii mabaya yatakupata. Ilikuwa imesema kabisa. Kwa Torati Ilikuwa ni nguvu ya laana. Kwa nini? Kwa sababu usipoitimiliza, maana kwamba ilikuwa inakuahidi kupokea laana. Na kusema laana ni nini? Laana ni nguvu ya kifo. Laana inaua. Laana inafubaisha. Lakini baraka inastawisha. Baraka inaleta uzima. Baraka inaongeza. Ukiona kitu kinakufa, ukiona kitu kinapungua, ukiona kitu kinaharibika, ni matokeo ya laana. Sasa hawa jamaa walipita katika hali kadhaa kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoitimiliza Torati. Yaani nataka kusema ni kwamba nini? Nataka kusema ni kwamba ulikuwa usipoitimiliza Torati, ukitenda kinyume na maelekezo ya Torati, ulikuwa unasema mwenye kulitafuta mwenye kulipata. Yaani kuna vitu una experience ya baba. Sasa baada ya yote kutokea, tunaona kwa vinywa vya manabii Mungu anazungumza kwa habari ya agano lingine jipya, kwa sababu lile agano hawakuweza kulishika. Yeremia 31:31, kuanzia mstari wa 31, anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolifanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Asema bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitaitia sheria yangu ndani yao, katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Asema wala hawatamfundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, maana watanijua wote, tangu aliye mdogo na sema miongoni mwao hata aliye mkubwa, asema Bwana, maana nitasamehe uovu wao na dhambi yao sitaikumbuka tena. Katika agano la kale au katika lile agano ambalo lilileta Torati, Mungu alikuwa anakumbuka dhambi. Lakini agano ile ambalo aliahidi, anasema agano hili dhambi yao, uovu wao sitaukumbuka tena. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sasa sheria Mungu anaahidi agano jipya lingine ambalo hilo agano hilo litabatilisha kile kifungo cha kwanza. Kwa sababu lile agano la Torati, lile agano ambalo lilizaa Torati, agano la kale, liliwaingiza wana wa Israeli, liliwaingiza legally katika utumwa, kwamba lilidai ili ukubalike mbele za Mungu ilikulazimu utende sawa sawa na Torati. Kwa hiyo waliingia katika utumwa, waliingia katika kifungo legally, waliingia kwa uhalali, waliingia kwa uhalali. Sasa Mungu anapotaka kuwakomboa hao watu, lazima atengeneze mazingira, sema mazingira ya kisheria ili kuweza kubatilisha ile sheria ya mwanzo. Kama vile wana wa Israeli walivyoingia kwa ruhusa utumwani, ili lazimu kutoka watoke kwa sheria pia, watoke kwa ruhusa. Kwa hiyo hawa ili kutoka katika ile agano la kale, kutoka katika hilo agano ambalo limewaingiza katika sema katika Torati, katika lazima masharti ya kufuata masharti ya Torati, ili lazimu kutengenezwe namna pia ya kisheria ili hao watu watoke katika hiyo sheria ambayo walikuwa washaingia, ambayo imewaweka katika utumwa. Kwa sababu niseme hivi, ukiingia katika sema ukiwa katika agano la kale au ukiwa unamtafuta Mungu kwa njia ya Torati, maana kwamba inakupasa uitimilie Torati nzima. Sasa ukiwa unamtafuta Mungu kwa njia ya Torati, maana kwamba wewe u mtumwa wa Torati. Ili utolewe katika hiyo sheria ya Torati, lazima kuwe kuna sheria nyingine ambayo itasema itatimiliza madai ya kile Torati ilichodai. Kwa hiyo lazima kuna namna fulani imetengeneza mazingira legal ya kutoa katika kifungo hiki ambacho umeingia, kwa sababu Torati Kama nilivyosema, waliingia katika namna ya kukubali wenyewe. Waliingia katika namna ya kukubali wenyewe. Walisomewa, wakakubali, wakachinja damu, wakanyunyiziwa damu, haya tumeingia tu katika agano na Mungu. Lakini agano hili sheria, Torati. Kuwatoa hapo, mmeshaingia huo mkataba, mmeshaingia hilo agano, kuwatoa hapo au watoi kwamba unasema tu kwamba bana basi tokeni sasa hivi agano jipya. Lazima utengeneze mazingira ya kisheria ya kuwatoa, ili au kuwakomboa. Sema kuwatoa, kuwakomboa. Kwa Yesu sasa, Yesu anakuja kuleta ukombozi duniani. Kuleta ukombozi duniani. Na ukombozi ambao Yesu anauleta ni ukombozi ambao unashughulika na kile kilicho halali, kilichomweka mwanadamu katika utumwa, katika kongwa la utumwa. Nini? Torati. Torati. Sababu Torati ilikuja kama nilivyosema kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini. Sheria inatungwa kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo ikaletwa Torati kwa sababu hao watu hawakuamini, hawakuwa wanamwamini Mungu, wanamnungunikia. Mungu akawaletea sheria, akafanya nao agano kupitia hiyo sheria, lakini haikuwa ni makusudi ya Mungu, ila kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini. Kwanza ili kutoka katika huo utumwa wa kwamba ili mbele za Mungu lazima utimize haya yote. Ndio hiyo sasa Yesu analetwa kuja kushughulika kutimiliza kile Torati ilichokidai, ili itoe uhalali ya hao watu wasiweze kuwa chini ya hiyo sheria hiyo. Kwa hiyo ukombozi aliofanya Yesu, alishughulika na sema na ile namna ya kisheria, ile namna ya uhalali wa sisi kuwa kumtafuta Mungu, kwamba Kristo alitukomboa. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Alitukomboa katika laana ya Torati. Yesu alikuja kushughulika na legal issue, kwamba kilichotufanya tuwe watumwa, kilichotufanya tuwe watumwa ni Torati. Ni Torati. Ilitoa ile legal authority ya watu kuwa katika utumwa. Kwa hiyo wana wa Israeli waliingia sema mkataba huo na Mungu, mkataba au agano na Mungu ambalo lilizaa Torati. Sasa ili kuwanasua hapo, lazima ule mkataba utenguliwe. Unatenguliwaje mkataba? Lazima ufulfill masharti ya huo mkataba. Ndio maana nikasema kwamba kuna vitu vingine ili uvikomboe, inahitaji ule mkataba utimize masharti, kwamba umechukuliwa kitu chako, lakini kimechukuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba ili mpaka utimize masharti haya. Ukishindwa kuyatimiza, maana kwamba kuna namna fulani ambavyo utakuwa chini ya hayo masharti. Sasa Yesu alichokuja kukifanya, alikuja kukomboa, alikuja kushughulika na ile hati ya mashtaka, ile hati ambayo ilikuwa inadai. Kwa sababu unajua kuna kitu ambacho lazima tukielewe kwamba Torati ilikuwa ituhusu mimi na wewe mataifa, tunasema watu wa mataifa, ilikuwa ituhusu mimi na wewe. Na ndio maana Yesu alipokuja ulimwenguni, kitu ambacho alikuja kushughulika nacho, alikuja kushughulika, asema alikuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Kwa sababu akisha vunja ule mkataba ukawa ni sema ni hauna uhalali. Maana kwamba hata sisi wenyewe tunaweza kupata sasa uhalali yule moja kwa moja. Kwa sababu mbele za Mungu kiuhalisia katika zama zile ilikuwa taifa la Israeli kwanza. Wana wa Israeli Mungu aliwatemu kwamba ni watu wake. Alikuwa amewatenga, ameingia nao makubaliano. Kwa sasa ili Yesu afanye na sisi tuweze kuingia humo ndani, ilazimu kwanza ule mkataba ambao umewapa uhalali tu hawa peke yao kwanza. Asema nini? Au terminate. Na ndio maana Yesu alikuwa anasema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Yaani mission yake Yesu ilikuwa Katika ulimwengu kuvunja mkataba. Kuvunja mkataba. Kwa sababu ule mkataba pia ndio ulikuwa unatufanya hata sisi wa mataifa tusiingie. Tulikuwa tunaonekana sisi ni najisi. Kwa ile kushughulika na ule mkataba, kufanya ule mkataba ukawa ni invalid, maana kwamba hata sisi tukapata ile opportunity ya kuweza kuingia. Kwa Yesu jamani, Yesu alikuja kutukomboa katika namna hii ya kushughulika na ule mkataba ambao kwanza ulikuwa umeweka wana wa Israeli katika utumwa, lakini licha ya hivyo sio wana wa Israeli tu, hata sisi ilikuwa imetufanya kuwa mbali na ndio maana alipokufa msalabani, lile pazia la hekalu likapasuka katikati. Maana kwamba hata kwa ile pazia wana wa Israeli walikuwa anaingia kuhani mkuu tu, lakini ilikuwa ni ishara kwamba kila mtu anaweza sasa akakubalika mbele za Mungu kwa njia ya imani. Sasa tutakuja kuendelea wiki ijayo hapa, tutaangalia kwa kina zaidi. Tutaendelea kuangalia kwa kina zaidi, maana hapa nimegusia kidogo kwamba utofauti uliopo kati ya sheria au sheria ya Torati ilituwekaje katika utumwa. Alafu Yesu alichokuja kukifanya imefanya kitu gani? Ila naamini leo tumeanza kuelewa kwa kidogo, kwa kiasi ya kwamba ukombozi tulioupokea si tu ukombozi wetu sisi, kwa maana kwamba sisi tumekombolewa pamoja na vitu vyetu, pamoja na yetu yote, kama Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli Misri na mali zao na kila kitu. Kwa mtu asije ya kudanganya jamani, tuna ibada leo ya kukomboa nyumba zetu, komboa viwanja vyetu, sijui kukomboa nini zetu. Mungu anapokukomboa wewe, kwa sababu nilisema ukombozi ni legal issue. Ukombozi wa kifalme unashughulika na legality issue. Kama kuna mkataba uliingia, mfalme anapoangalia lazima ashughulike na ule mkataba, kwamba umeingiaje hapo bana, kuna hii nili saini. Anaangalia masharti ya huo mkataba. Kama hawezi kusema kutimiza masharti ya huo mkataba, hakuna mtu hawezi akaviolate, sema, kwa sababu akiviolate mkataba itakuja kuibuka kitu baadaye kitakuja kudai tena kwamba bana wewe ulikuja kunipokonya hiki kinyume. Ndio maana kwa mfano hata kwenye nchi zetu ukivunja mkataba anaenda kushtaki sehemu nyingine, si ndio? Anashtaki sehemu. Kwa mambo ya issue ya legal issues ni issue ambazo ni sensitive kweli kweli. Kwa ukombozi wa kifalme ni ukombozi ambao unashughulika na yale sema ile namna ya halali ya kisheria ambayo imemweka mtu utumwani, na ndio kitu ambacho alikuja kukifanya Yesu Kristo. Tutakuja kuendelea wiki ijayo, na Mungu natamani sana atuelekeze hapa tupate kuelewa hivi ukombozi huu ni ukombozi wa namna gani? Ukombozi wa namna gani? Na umetupa kusema uhuru gani? Tulikuwa utumwani katika namna gani? Na sasa hivi tumekombolewa, tumerejeshwa katika hali yetu ya asili. Hali yetu ya asili tunatakiwa tuweje? Maibada ya ukombozi haya, si nini ya ukombozi yamekuwa, yani mtu ukishajifeel kwamba mimi siendi, sifanikiwi hivi kwa sababu kuna kitu changu kipo mateka. Yani nani amekwambia? Nani amekwambia kwamba wewe unapitia hayo unayopitia kwa sababu ya ardhi sijui imefanya nini? Ukija kuangalia unakuta ni Torati. Kwa sababu pengine sijui wazaliwa wako wa kwanza sijui wanapata magonjwa haya sijui na nini. Nini kilichokwambia? Ukija kuiangalia ni Torati. Umkomboe mzaliwa wako wa kwanza, sijui ukomboe sijui nini. Ukija kuangalia, ukija kuchimba vizuri, ni Torati ndio imekwambia hivyo. Lakini Yesu alikuja kutukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa sababu Torati imejaa laana. Yaani Torati kuna vitu usipovifanya tunasema inakuhukumu, inatengeneza laana katika maisha haya ya ulimwenguni. Kwa hiyo watu wanajifeel kwamba hiki ninachokipitia, sababu laana ni nguvu, kama nilivyosema, ni nguvu ya umauti. Ukiona vitu vinakufa, ukiona vitu havifanikiwi, ukiona hamna progress, vitu vinarudi nyuma, ni matokeo ya hakuna ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Nisiende sana huko, Taangalia wiki ijayo. Lakini Mungu atusaidie sana kuelewa kwamba Yesu alishughulika na mkataba mmoja hatari sana, ambao huo mkataba ndio mpaka saa hizi watu bado tunang'ang'ania kwamba tuwe kwenye mkataba. Tunataka kuendelea kuvunja vitu ambavyo havipo. Ile hati ilisha sema, nilikuja, sema mimi nilikuja ili kuitimiliza Torati. Sema sikuja ili kuifuta ila kuitimiliza. Nitakuja kuangalia hapo kwa kina hiyo kitu kutimiliza maana yake nini? Kuna madai. Kuna madai ya kutimiza ilikuwa inadai. Nimekuja kuyatimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kitu chochote kinachohusiana na ukombozi, wewe tayari ushamwamini Yesu Kristo, kuwa makini. Sema kaa mguu sawa. Ukombozi wa nyota, sio ukombozi wa, ukishasikia tu ukombozi unaanza kujiuliza hivi, Mungu wewe, kwani wewe ni Mungu unakomboa nusu nusu? Leo ukomboe ukucha, kesho ukomboe mguu, kesho ukomboe sio utumbo, kesho ukomboe kichwa, kesho ukomboe sio gari langu. Ukomboe. Lazima tuwe makini. Kuna mafundisho ya Torati au mafundisho yenye msingi wa Torati yanafundishwa katika kanisa la Kristo, yenye kuwafanya watu wajione kwamba bado hawajastahili mbele za Mungu kwa sababu ya mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Usiambiwe utoe sadaka ya ukombozi. Hamna sadaka ya ukombozi huku duniani. Basi nimshukuru Mungu. Baba Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Tunatambua kabisa ni mwanzo huu umesema na sisi. Tunaendelea kuomba hekima yako ikatuongoze ili tunaposikia neno lako tupate kuwa na ujasiri katika wewe, ili tuone kazi uliyoifanya ya kutukomboa ni kazi timilifu, sio kazi nusu nusu, kwamba tusishtakiwe tena na wanadamu, tusishtakiwe tena na mahubiri ya ulimwengu huu, tusishtakiwe tena na Torati, kwa sababu Yesu Kristo alikamilisha, alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwamba laana iliyozungumzwa katika Torati kwa sababu yoyote ile haina nguvu kwa sisi tulio ndani ya Kristo, kwa sababu Yesu Kristo Bwana wetu umelipa yote, nasi tunakutukuza na kukushukuru. Tukufu na heshima na kurudishia wewe Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Basi tumehitimisha. Ni toe tu matangazo.